Hapa ni wanachama wa Tandale waliamua kufanya kongamano ili kuzungumzia ya masuala ya chama chao, na kwa kweli nashukuru kongamano linakwenda vizuri. Wamepata nafasi wanachama kutoa dukuduku zao, kutoa mapendekezo yao, nini kifanyike na maoni yao, na viongozi wa kitaifa tumeyachukua yote. Lakini kubwa zaidi ambalo limenifurahisha mimi ni kwamba wanachama wako ngangari, wanachama bado wako na chama chao, hawana habari na Lipumba, na wanamuona Lipumba kapoteza mwelekeo. Kwa hivyo wao wakati wote wako pamoja na sisi katika kujenga chama chetu, na wametoka hapa na azimio moja tu kwamba tutakwenda kuimarisha chama chao. Sisi tulipokwenda mahakamani sio wapumbavu, tunajua kwamba watu wengine walikuwa na wanashaka mahakama itafanya haki, lakini mimi naamini mahakama itafanya haki, na kabla hata ya mwezi huu au mwaka huu kukatika nusu nusu, inshallah zile kesi muhimu zitakuwa zimemaliza. Wanachama CUF Tanzania nzima, na waombeni sana msihangaishwe, msishtuke na maneno ya Lipumba. Lipumba hana kapoteza mwelekeo, na press aliyoifanya majuzi ni ya kupotosha wananchi. Yote aliyosema si ya kweli, hayana msingi wowote kabisa. Kusema kwamba chama kimekufa Zanzibar na bara ndio kiko imara, kama ilivyo ni kweli. Katika uchaguzi wa Kinondoni katika kura 70,000 yakapata ngapi? 1943, ndio chama imara hicho. Katika chaguzi ndogo za udiwani moto alipoweka nini wagombea, sehemu nyingine amepoteza deposit. Nataka watu kuwadanganya wananchi waone kwamba chama chake kinaimarika, sio kweli. Zanzibar chama kiko imara kweli kweli. Na mimi nawaambia, na nawalikeni waandishi wa habari, naanza ziara Jumatano Pemba, njoo muone chama kilivyo. Sio kwamba yeye alipokwenda chini ya escort ya polisi katoka airport kiwanda cha Makonyo kafanya hao vijana kama 169, kaenda kula kwa msaliti mwenzake Musa Haji, alafu karudi airport. Kwa hivyo hata hao waliohudhuria kikao chake wote ama ni CCM au ADC, wanachama CUF ni very few kabisa. Kwa hivyo wananchi, chama chenu kiko strong, kiko katika mikono imara kabisa na kabisa. Nawaambieni tuimarishe, kila mmoja kama wanachama atimize wajibu wake wa kuimarisha chama. Hali ya nchi kama ndio na sote kwamba watu wana wasiwasi, wengine wamejenga hofu katika nchi. Kwa hivyo ni vizuri kwamba walioko madarakani wasikilize maoni ya wananchi, wasiyapuuze kabisa kabisa.